Nikiamua langu nani wa kuzuia?
Nani atazuia? Sikufichi shoga yangu, ilo kweli nakwambia.
Ilo kweli nakwambia,
Kama unaweza bifu basi kati ingia.
basi kati ingia. Sasa mwenzenu mimi sijawahi kuwa na ex. Unajua wewe Dalulu?
Wenda kupiga wewe.
Wallahi Dalulu. Muulize huyu.
Na wewe bwana mtuache.
Mimi sijawahi kuwa na ex.
Wewe nani kakuta bifu la wewe?
Sasa mimi ndo Ray, ndo mwanaume wangu wa kwanza na ndo mwanaume wangu wa mwisho. Wallahi wallahi. Aya, I swear to God.
Kuna mmoja wewe nahisi ninaweza nikamzalia.
Exclusively.
Eh. My man.
Tunaomba umzalie. Nani huyo?
Maimani.
My man anaitwa mwanaume wangu.
Another day in my diary.
Yani half time hatujafika tumeshafungwa how much? 6 mil?
6, 6.
Yeah.
No, 5, 5.
5. Nani God damn it.
Ah. Hello guys, assalamu alaikum. Jina langu naitwa Fahyvanny. Kama wewe ni mgeni hapa, please, this is my channel, subscribe to my channel. And today naelekea iftar dates, me with my friends. Yeah, tuko hapa Serena, jamani, we are having iftar here. Mimi pamoja na marafiki zangu, lakini wameni disappoint, bado hawajafika kama kawaida yao ambavyo hawaendi na muda, na leo wamedhihirisha hilo mbele yenu. So just wait and see us. Jamani, yani hapa hatujafanya booking, tumekuja tu na tumefika hapa, bado hatujapata seats. Kwa hiyo tumeambiwa tusubiri hapa ili tutafute seat kwa sababu tuko sita. And this is my friend Janelle. Janelle, say hi.
Hai jamani, tumefika sehemu ya kula iftari, lakini ndo tunatafuta siti, watu ni wengi sana. Kumejaa? Basi tuwekeni leta hapo hapo. Haya. Hapo. Mimi mwenyewe hapa nishachoka.
Baada ya kuhangaika kupata sehemu ya kukaa, now we are here. Janelle, tulivyohangaika kupata sehemu ya kukaa.
Yaani tumepata shida jamani.
Alafu wana ubaguzi, wameniona mimi eti ndio wamenipa nani masala, wenzangu hawajawapa. I'm the queen.
Queen gani wewe?
Wametuletea jamani, zamzamu.
I'm the queen. No, I'm the queen.
Ah, usijali hata queen.
I'm the queen.
Wote hapa ni maqueen.
Jamani, mtoto wangu huyu anaitwa Elsa. She's so beautiful.
Mrembo. Mama yake mwenyewe mrembo.
Nimefunga, kwa hiyo nafungulia hapa, yani ndo nafuturu. Bismillah. Ah, wote makobe. Mimi peke yangu ndo nimefunga. Can you imagine? Chai yao tamu. Try. Tamu. Umeona? Mwambie akuletee.
Jamani.
Tamu. Umeona?
Mimi jamani, yani ndio hicho ninachoogopa.
Hamna, wewe iko ngo nzuri.
Unaogopa kutoa mashamba?
Watu huko wanajua kuchamba.
Kama leo
Hey, yani niko kwambiaje, I'm the queen.
Tumbua.
hata mimi hajatuka sisi hiyo nanili.
Hii lapeli ya nani yangu?
Hiyo ya kwangu mimi, kwani ziko mbili?
Na hii ya kwako hii.
Eh, hii ya kwako
Vaa wewe mwenyewe.
Mimi najua iko moja.
baby. Amesema vipi?
Watu mtoka mtiele.
Ngoja kwanza mimi nikate jamani mchele.
Kwa kwanza kula mtoto.
Mimi nataka
Unamwachia wale kwanza.
Nakata tu kidogo.
kitumbua.
Jamani mzazi ananyonyesha kule yuko bize.
Ndio nilitaka nimwambie achukue kwanza.
Mimi nataka tu kitumbua.
Ndio mimi nataka kitumbua. Naonja tu. Ngoja kwanza nimeshika.
Unaonja unakula.
Happy.
Kasia tu chai.
Umefunga. Sisi tunatabaruku.
Bismillah. Nimefunga.
Hujafunga.
Mbona nisemea?
Hichi kitumbua kitamu. Kama wale wamama wanaochomaga nje wale.
Ndio maana nataka nikate. Kuiweka yote mdomoni sitaweza. Afu kigumu. Mimi mtoto mwenyewe laini, siwezi kukata hata biskuti.
Nikule bwana.
Siwezi kukata biskuti.
Utaniua.
Hizi ni starter au ndo buffet yenyewe?
Sijui sasa. Msata. Nimeambia sasa 500,000. Nitajua kaa sawa.
Umeona?
Alafu kuna 110,000 za buffet.
Haya.
Hebu muulizeni vizuri bwana.
Sasa gani hizi? Tumuulize kwanza hapa tuja nani?
Hii ni buffet, kaamua tu kutuletea.
Mnamuuliza mshakula? Jamani, hii ni starter. Msije mkasema wameenda wameagiza pleti mbili, no. Yaani hapa mambo bado. Hii ndio kwanza ni starter iftar jamani. Ha, nimependa. Hujapenda shoga?
Nimependa starter, unashiba kabla ya chakula.
Hapa tutakula kweli?
Tutakula shoga yangu hela yetu. Haiwezi kwenda bure.
Baba.
The queen is born today. The queen. The queen.
Teka nilivyotoa macho mwenyewe.
This is the queen.
Endelea sasa.
Jamani, wifi yangu mmemwona alivyokuwa mzuri. Yuko lele lele. Sogea huku basi.
Wifi tunaye, tunatamba naye.
Wifi tunaye na tunatamba naye, wewe uogopi?
Tunatamba na wifi.
Wifi yako mzuri kama huyu au tukuache? Wifi yako kama huyu?
Hey! Eh?
Mmetoa kitu kama hiki? Eh? Au ndo tuwaache?
Mtuache bwana we. Tumepata chombo jamani.
Mtoto mwenyewe yuko lele lele, sema joto kali, tumnani kidogo.
Eh.
Kinanitizama joto kali.
Ah, mimi nikakuta.
Yaani tumlambisha kidogo basi hata mfupa.
Ah, wewe mbona unafanya wewe?
Jamani kimfupa kwani sio, kwani yeye hali?
Yaani wanafanana huyu nikimwangalia huyu naona ni yeye kabisa.
Hebu nimuone. Unaona sana.
Ipi jana? Hebu muoneshe na huyu. Jiangalie.
Hebu kwenda huko, hebu Janelle, hebu angalia tu anafanana huyu dada.
Wanafanana jamani, wanaelekeana.
Hata kidogo. Hata kidogo.
Eh.
Hawafanani.
Hawafanani hata kidogo. Wewe huwezi kufananisha.
Ila kuna ile picha moja ya video imeonyesha hapa ya karibu.
Video eh.
Hawafanani.
Wanafanana bwana.
Huyu anayemsema ana sura kubwa ya duara. Huyu sura yake kidogo kama kipiritoni, na sura kidogo.
Hapo wanafanana.
Hakuna. Never ever. Huyu juu ana sura ndogo afu kizuri. Huyu hapana jamani.
Mbona mnamkandia jamani, kwani ni nani huyo?
Nakujua. Namjua ndio maana huwezi kunanilia. Hebu tuache kwanza story.
Sio mzuri.
I know ndio maana hawezi kusifia shoga. Najua kabisa.
Yaani hapana, huyu dada mzuri jamani, mrembo. Mbona unamkosea?
Ni mrembo kwa lakini wanafanana. Nzuri.
Shamtaja, mtajua mwenyewe.
Acha mtaja bwana, unamtaja wa nini hapa?
Ah, nimeshindwa bwana wewe. Ah.
Una kilanga we dada. Acha ujinga.
Hili joto ni kali, mtoto ana sweat.
Hai, kamdoli yani akasumbui.
Yaani ningekuwa kangu.
Hadi raha. Usiku ndo shughuli mnayo. Yaani hapo anatoa hadi macho lakini haongei chochote.
Tukachukua chakula sasa jamani, sasa kishatosheleza.
Wewe sasa unasubiri Lulu.
Rudiba.
Ah, Lulu anachelewa sana bwana. Ngoja nimpigie simu.
Pigie.
Au tukachukua hiyo buffet, unaenda unachukua unarudia unavyotaka. Na mimi nikishashiba nasiaga usingizi
Kaka, tusafishe ili tukachukue chakula. And hizo beetroot ni nzuri.
sana. Tena kwenye ngozi ndo balaa.
Let me take. You know, niko kwenye diet so sili sana, nakula tu kidogo, only salad na matunda.
Hii nani inakuwaga nzuri, cocktail sauce.
Hiyo inakuwa nzuri? No.
Ndizi, viazi vya kukaanga, mboga za majani.
No. No. No.
Wewe mboga za majani no.
Lulu. Auntie Lulu.
Hey, you look amazing.
Really? Hey, jamani, mbona iliko
Hi Lulu, karibu poa.
Fahima.
Huyu ndo ametuchelewesha leo jamani.
Sijawachelewesha, sikizeni niwaambie kitu kimoja.
Watu warefu wana shida sana.
So, ngoja kwanza.
Watu warefu wana shida sana. Mimi nakula hivi niko da. Wow. Watu warefu mna shida sana. Baby, naomba ule matunda tu. Usile nanili.
Hapa juice gani?
Eh?
Passion.
Watermelon, apple juice.
Mimi nikikwambia niko kwenye diet.
Mambo kwenye diet. Sina hiyo diet. Kwa hiyo hujanifanyisha diet kila siku.
Mimi imetosha.
Kwa hiyo hapo hello. Hello. Habari. Tunakalia hapa hivi.
Kaa hapo tu bebe.
Nike basi kwa mtu hapa.
You happy atasogea tu hata hapa, haina shida. Ataongea baadaye. Bwana Aunty Lulu.
Umeyataka nilikwambia kule.
Bwana Aunty Lulu, mimi sijayataka.
Umeyataka kwa sababu dakika za jioni.
Aunty Lulu kweli.
Nimeweka wapi simu yangu ya Rabbi?
Hebu naomba uende ukachukue chakula.
Au nimedondosha hii hapa. Iko sawa kweli.
Kachukue chakula. Nitakumind. Vlog.
Ngoja nichukue maji. Mimi maji niliweka
Faima umefanyaje? Vlog.
Vlog.
Leo Faima alikwambia twende kule.
Twende Hayati.
Usikii.
Amna, sasa mimi Serena sijawahi kuja.
Kumbe alikwambia hivyo.
Mimi Serena sijawahi kuja.
Bora tungeenda huko.
Ujue Hayati tulishaenda mara ya kwanza.
Kana watu.
Bwana tungeenda zetu Hayati. Ujue
Lakini pia sio mbaya.
kwa sababu hata chakula chao kitamu, nimependa.
Chakula huko huko.
Chakula bei kitamu, service nzuri baby. I like the service.
Yes.
Sema kwa nini umechelewa dada Lulu jamani?
Jamani, naomba mnisamee sana. Mnajua leo nilikuwa kwenye seli.
Naomba uongee na kamera. Naomba usimshuti kwa pembeni. Naomba uje kabisa huku kwangu.
By the way, leo nilikuwa na seli dukani kwetu na Idi Fashion inaendelea.
Kwani imeisha? Si bado inaendelea sasa?
Kwa hiyo sasa nilikuwa na wateja wengi, afu sina dada dukani, niko peke yangu na kaka wa delivery.
Ah, okay. Okay.
Kwa hapa nimekuja huku pia kuftari, nimemwachia ule kaka dukani.
Ukirudi unapita pale pale.
Napita pale pale dukani.
Nguo yako nzuri.
Asante Faima Style jamani.
Jamani.
Faima Style.
Dalulu ya leo kali.
Leo kali. Mimi naogopa. Natikisika.
Hakuna huko kwa mbeba kwenye jua kali.
Yaani
Sema ile juzi ulinichekesha ti.
kama wanasema ndio kupata.
Ile juzi ulinichekesha mashavu kama anataka kupasuka, ila wewe naye uposikia basi utayasambaza.
Nitayasambaza sana. Yaani wale labda waje waniombe msamaha.
Ninapokujua kituo cha kwanza kwa madevu.
Yaani wale waniombe msamaha. Nitawaelewa.
Kituo cha kwanza cha madevu. Dalulu unazaa lini?
Da, majaliwa.
Unazaa lini Dalulu? Umri unaenda. Hela hazijai Dalulu.
Hivi jamani, mtu anakula anasimangwa mpaka ukimaliza kula huwezi tena, nachoka.
Hapana, inabidi uzae baby, umri unaenda.
Sasa kwani mimi
Dalulu karibia 40 kweli. Nakucheka. Jamani natania kidoli.
dadek, ngoja niseme.
Eh?
Mimi sijafika 40.
Anajua hujafika 40 lakini zaa, umri ndio huo, 20 na ngapi, 20 na ngapi, unataka uzae na miaka 30?
Mimi na miaka 31.
Mtoto sio kweli.
Walai.
Sio kweli.
Walai. Mwaka huu natimiza, hapana, natimiza 31 mwaka huu.
Wewe una 29. Wewe si uliniambia una 28, si 29?
Lini nilikwambia Faima?
Baby, sio kweli, hauna miaka 30.
Na miaka 31.
Mbona you don't look like 30?
Wewe unioni kama mimi? Mimi age go.
Hauonekani kama miaka 30 jamani.
Faima, mimi dada yako, sijui nakuzaa.
Wewe unaumwa wewe. Mimi najuza mwenzio. Wewe 30, mimi nina 35. Haya vipi?
Hamna.
Jamani, huu ni ufupi tu uliokuwa nao. Mimi nina 35 years old.
Karibuni.
Aya, nyama hizo hapo Dalulu.
Kwamba zote ni zangu.
Si tushakula.
Haya maisha. Kila mtu ana maisha yake ambayo amepitia vitu vyake vingi na vitu vinabaki kichwani.
Ndio. Ndio.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Na kuna namna ambavyo hutaki mtoto wako apite katika hayo mazingira.
Of course.
Mimi ni binti ambaye nimezaliwa nje ya ndoa. Yaani mimi mamangu hakuwahi kuolewa na babangu.
Ndio.
Kuna baadhi ya haki nyingi sana ambazo nilizikosa kama mtoto kutoka kwa baba yangu au kwa mama yangu, pia alikuwa anazikosa kwa sababu sio mke halali wa baba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hata dini yetu ya Kiislamu hawasemi tuzae, wanasema tuolewe ndio tupate kujenga watoto.
Ndio.
Sijui umenielewa?
Ndio. Ndio.
Haijalishi itakuwa ni lini, haijalishi itakuwa ni siku gani, lakini nitakapoona mazingira mazuri ambayo nitamwekea mwanangu mbeleni ndo nitakapozaa.
Ndio. Lakini Dalulu unajenga gorofa, unataka nini tena? Una gari nzuri ya kutembelea, una kazi nzuri, kazi tatu tatu. TV zote wewe, DSTV upo mama, Azam TV upo mama. Nini sijui kote upo, TV zote za mjini upo wewe. Unasubiri nini Dalulu?
Ndio nimesema hivi.
Hapana, mimi naona kabisa ushajiweza.
Mimi nishai ku
Bonge la jumba unaishi. Kweli unaita tu hamna hata mtoto wa kucheza Dalulu hapana. Mwaka huu fanya kitu.
Nitazaa lakini sio kwa pressure.
Sasa huwezi kuwa Bill Gates Dalulu.
Nitakuwa, wewe unajuaje plani zangu?
Sasa Bill Gates ukiwa una watoto, hata Bill Gates mwenyewe amekuwa Bill Gates tayari ana watoto. Wewe una kila kitu Dalulu. Una jumba kubwa la kifahari, una gari nzuri ya kifahari, una biashara. What do you want?
Sasa vitu tunavyovihitaji hivi, unafikiria tunahitaji tu kuwa na jumba kubwa la kifahari tuwe na maisha?
Ah, unataka ndoa. Sasa ndoa Dalulu majaliwa.
Ah, sasa na kama sina majaliwa pia mtoto nitakuwa sina. Alafu
Hapana.
Sina majaliwa.
then nikwambie kitu.
Sisi wote mimi mwenyewe nimezaa lakini sijaolewa mbona?
Mimi to make a story short ni kwamba ninachoamini kila kitu ni riski, eh?
Jamani kuna joto hapa.
Mwenyezi Mungu anatoa.
Ndio.
Alafu hivyo vitu haupangi binadamu.
Riski inakuja kwa muda wake.
Yaani kuzaa, kuolewa, kuwa na riski ya hela, kuwa na maisha mazuri, si mimi najipangia, ni Mungu.
Naomba uma kama kuna uma.
Mungu mwenyewe
Na ndio maana mimba na sijai kupata mimba.
Lakini pointi yangu Dalulu, lakini hujawahi kusema kwamba nataka nizae, ngoja nipange nizae.
Hasa kama hata kama ninataka kuzaa, unazaa vipi na hujapata?
Si hivyo.
Ah, sasa unapataje kama hujapanga?
Kwa nini upange?
Yaani huyo hajawahi kutafuta ila hajawahi
Kwani kuna watoto
Kuna zile za bahati mbaya.
kupata.
wanapata mimba wanapanga?
Wewe kiufupi hujawahi kutafuta.
Hapana.
Ndio, hujawahi kutafuta.
Sasa anatafuta hajaolewa.
Eti na nishakwambia
Hilo nalo neno.
Kumbe angekuwa kwenye ndoa.
plani yangu kiasi cha kwamba mpaka mimi najiuliza kwamba hivi,
Wewe Fahyma unaolewa lini?
Ah,
manake huyu anavyoningazania mimi,
Maana baba mtoto anaye, mtoto unaye.
mimi kuolewa sijui. Labda tumuulize baba mtoto. Sasa kumuuliza hili swali.
wewe ulipanga na Rayvanny unampata Jada au ilitokea?
Ilitokea.
Ilitokea. Asa mimi haijawahi kunitokea hivyo kwenye mahusiano yangu, ikatokea hivyo, haijawahi. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa na mwanaume kupanga naye kama hajanioa, lakini ikitokea nipate, nitamshukuru Mungu.
Haiwezekani. Ndio utaamua wewe.
Ila pia kutokea haijawahi. Kwa hiyo sijilaumu kwa nini sijapata mtoto mpaka leo, kwa sababu sipo kwenye ndoa.
Ah,
Lakini naumia kwamba hivi, pamoja na kwamba sijapata hiyo ndoa, basi hata ya bahati mbaya haijawahi kutokea.
Haija ile ya bahati mbaya.
You get my point?
I get your point. Kwa maana hiyo ukiwa tayari uko lazima hata ukapandikiza isitokee.
Yeah, thank you. Kwa sababu saizi hela inaongea, something hivyo.
Ah, sawa. Kwa hiyo bado hujawa tayari, yaani hujapata mwanaume sahihi wa kumpa hata hiyo kumfikiria.
Sijaona kwanza. Hapa Dar es Salaam sijui, au labda uko mkoani. Kwa hapa Dar mimi sijaona.
Kwa Dar es Salaam hujaona.
Kwa nini da hujaona? Da kuna shida gani?
Da. Da hapana.
Jamani joto.
Changamoto.
Ah, mtufute tu na hizo nafsi.
Lakini sema kuna mmoja wewe nahisi ninaweza nikamzalia.
Exclusively.
My man.
Tunaomba umzalie. Nani huyo sasa?
Maimani.
My man anaitwa mwanaume wangu.
Ba mtu.
Fahyma, niko kwenye penzi.
Mimi nitakuja kwenye 40 tu ya mtoto.
Niko kwenye penzi zito shogangu.
Mpaka mtu anaongea hivyo kwa hisia.
Najua nakuona. Nakuona hata nyumba imepambwa kimapenzi mapenzi.
Niko kwenye penzi.
Nyumba yake kaidecorate kimapenzi.
Mwana ni muongo huyu.
Unajua Kisambaa? 8 haya onga nyangu.
Na tiedi ongana kwa mbui.
Ah, sasa iwe huko. Nane.
Kiswahili bwana.
Tuelewi hapo
Mimi sielewi.
Nyangu nzaona nane.
kudanganya. Au
Uzaona.
Ah, jamani.
Nengatu titita kuja kutuhu hambu. Nengatu tita kuja kutuhu nyangu.
Sasa kwamba nyangu. Si ekue.
Mnatunga bwana.
tunatunga hapa hapa.
Wesinielewa.
Fahyma.
Nesielewe.
Wesielewe. Haya.
Miana hivyo siku huu nenkutegeze.
Sitama. Nyangu.
Bwana nyie mnanichosha.
Nde. Sitama.
Hezitama amba uzani amba uzaniambia nyangu.
Kwa hiyo mbea mnaongea kwa kilugha au sio?
Wasambaa basi watakuwa washaangalia, washasema. Wasambaa washa
Washaelewa.
Bwana ongeeni Kiswahili.
download, washajua.
Wasambaa msidownload please, tunaomba. Ila Dalulu umeniambia points kubwa sana. Na kuombea tu upate mume akuoe mwaka huu, lakini asiwe Mwafrika.
Yoyote.
Ah, Mwafrika hapana.
Wakati unamwombea Lulu nikumbuke na mimi.
Sasa wewe si bwana unaye tayari unaishi naye unapakua.
Sina bwana wala mtoto.
Ameolewa?
Wewe una bwana vipi? Unacheza naye sindima kabisa ile.
Sasa yuko wapi? Yule huwezi amini, yule ni mfanyabiashara mwenzangu.
Sio kweli wewe, koma.
Nani?
Hotelini wawili.
Tunamkaka yule mfanyabiashara mwenzangu kweli.
Mnacheza vile.
Na hapa tulikuwa China tumepata si kitu gani na tunafurahi tukacheza.
Jamani, huu mwezi
Ah, we.
Mpaka umecheza pale kwenye corridor.
Yule umekuja naye hadi nani? Umekuja naye hadi nani kule kwenye watu yatima?
Ah, yule kweli. Nijua nasema yule sana anacheza naye yule sio watu wa
Sasa
hivi
hivyo
kwa
inawezekana vipi jamani watu mnasahau mabwana zenu?
Hapo anasema eti yule,
Akasirika pale.
Huyu
yule kweli.
Anamsahauje bwana wake?
anachanganya watu wawili ndio maana mko na
Wewe kwa nini umemsahau bwana wako?
Sasa kwa nini useme niko single na mimi niombewe?
mamrekebisha. Kamtaja mwingine sio wewe Faima wewe.
Nani ambaye?
Hapo hapo utakata hapo.
Ah, mimi sikati bwana wewe.
Wewe hapo utakata mwanangu wewe.
Sihusiki.
Maana utaambia kweli ni sahau.
Eh? Valentine Day juzi tu.
Upigiwe simu za usiku sasa wewe.
Ah, basi ngoja sema hivi, ungerekebisha sema niombeeni niolewe, nifunge ndoa mwaka huu.
Ehe, hii riski nilokuwa nayo
Maana umesema niombeni na mimi.
Jamani tulimuelewa vibaya, tulijua labda yuko single, kumbe ni tumuombee ili aolewe mwaka huu.
basi ifanye kheri. Mimi haki ya Mungu nawaambia ukweli, penzi langu jinsi lilivyokuwa linaenda, nilikuwa nasema
Kweli.
Ili penzi lako sasa hivi unauona dalili za kuolewa.
nakwambiaje, nilishampigia simu rafiki yangu kamwambia baby, kabla ya Ramadhani naolewa. Yaani kama sijaolewa sijui. Baba mnafiki yule kanipelemba. Nilikuwa naiona ndoa hii.
Inanukia.
Lakini kimya, afu kaka kimya kama haoni.
Mara shwa. Mimi ndo maana sitaki, nasubiri kabisa mahali ilipo.
Kwa kweli mimi ndugu zangu,
Heri wewe Faima.
mimi kwa kweli sina uhakika.
Heri wewe.
Sijui. Napendwa, kupendwa napendwa sana, lakini kwenye ndoa simuoni mwenzangu hata akifikiria au akiwa na hizo shamra shamra. Kwa kweli nasema huo ndio ukweli, simuoni.
Kweli. Sasa inakuwaje?
Ah, sijajua.
Mnakaa wote kwenye the same page.
Ila ndoto tuko kwenye same page. Lakini ile tu ndoa na nini sijawahi kumsikia akilizungumzia hilo swala.
Hujawahi kuuliza.
Ah, sasa hata nikimuuliza ananiambia nisubiri, vitu vizuri havitaki haraka. So yeah, soon.
Umri unaenda.
Katika kusubiri lazima baby tupange. Tujue kwamba tunasubiri katika muda gani.
Sasa hapa labda akiona hii vlog,
Au uvalishwe pete sugu ile uchumba sugu.
baby ukiona hii vlog naomba unioe, nimechoka baby mpenzi wangu.
Pete nayo.
Tumeishi miaka 10 baby. Please marry me. Niko hapa napika baby, nakufulia nguo.
Watu wanahitaji huruma jamani.
Nakufulia nguo mume wangu, tunaishi wote miaka 10, tumepitia vingi, nioe basi. Hata pete basi kidogo. Ah, Lulu, labda nitaeleweka.
Mwali msungu vipi?
Lulu mwenzako suni anakuacha.
Awe.
Mimi ndo anaiona naikaribia, lakini kuna muda inastaki.
Tuko wote. Ah, mimi mwenyewe kuna muda naiona ndoa.
Yaani kuna mtu anakaa na chetezo. Yaani yule bwana akifikiria kunioa tu
Nini unafanyaje?
Kuna
anatilia manuizi.
hata mimi nahisi kuna mtu anachetezo.
Watoto wa Uswahilini wananuia hao.
Kwa sababu haiwezekani. Kuna muda kabisa unamuona anakuja.
Maana ulitakiwa uolewe mwaka huu mwezi wa 5. Mwaka jana.
Mimi nilitakiwa niolewe mwaka jana mwezi wa 5.
Ikawaje?
Wallahi.
Suti nini? Nilitakiwa niolewe mwaka jana mwezi wa 5 baby. Suti nini, gauni tena mimi ndoa yangu itakiwa Paris.
What happened?
Kwamba mkaona si tukihudhuria
What happened? Watu wanakaa na vitezo wakishasikia kutangaza. Wanakaa na vitezo, subhanallah, Faima asiolewe jamani, pwa.
Hata wakifanya hivyo na wewe unafanya ibada.
Ibada hujui kama wanachoma kitezo
hawezi.
Jambo kama hilo unaanza kuomba mapema.
au kumbuki.
Jambo kama hilo unaanza kama saizi Lulu ibidi awe nafunga zote.
Unashangaa umeambiwa baby subiri kidogo.
Mimi nafunga.
Unafunga zote.
But kuna kitu kikae sawa.
Nafunga na swali.
Inaita
Auache hata moja.
Sijawahi pia kuachaga kufunga.
yeah.
Kwa hiyo natulia, lakini naamini ananipenda mimi na hawezi kuwa mtu
So, alo.
Sasa nyinyi mnafunga ndoa, mnafunga kwa dini gani?
mwingine. Atanioa mimi tu.
Ni Kristo.
Ngapi fundi?
Kikristo nampenda mume wangu, sijahama bado, lakini
Amehama dini.
Ziko 4.
akinioa nitamfuata.
Utahama.
Haya, zote umetia nani? Zipo?
Bado sijahama dini. Akinioa namfuata.
Haya, nakutumia hapa sasa hivi.
Utahama.
Akinioa namfuata.
Ila sisi wenye Kristo tunapenda wanawake, utaolewa tu shoga yangu.
Akunioa lazima anioe.
Haya.
Sasa muoa nani? Yaani kunioa ni mimi tu.
Mtumie message.
Ila tu ndo anachelewa.
Umeshakula futari?
Haya.
Mbona unajua kama?
Haya.
Eti hivi mbona sielewi?
Nafurahia.
Nimwambia kunioa lazima nioe mimi tu.
Nasema nafurahia.
Ila huyu anacheka.
Akiolewa. Hapa Ima akiolewa atakuwa nini?
Tunakuwa moja kwa moja.
Yaani atakuwa mpole sana mimi ninavyomuona.
Sasa muoa nani? Mimi ndo mke wake.
Yaani umekaa kindoa ndoa kabisa.
Tunapanga maisha, ma vitu vingi.
Inshallah, inshallah.
Lazima atanioa mimi. Au unaonaje Janela? Ana mtu wa kumuoa?
Hamna. Hamna hata mmoja anayetamba naye?
Ni wewe tu.
Hamna zaidi yako.
Au Dalulu unasemaje?
Kuhusu nini mpenzi wangu?
Yule bwana ana mtu wa kumuoa mwingine zaidi yangu?
Atokee wapi?
Suni umefanyaje
Sasa hata kama
Hajawahi kuwa naye zaidi yako.
shoga yangu? Miaka mingapi mmesema? Mko kwenye miaka 10.
10, 10 years, yeah.
Ndugu yangu hapo uliposhika shikilie vizuri. Mimi mwaka mapenzi yakifika mwaka naenda kabisa kutoa sadaka ya shukrani.
Ah.
Sasa wewe 10
Mimi tu cha msingi ni kwa
Penzi lako la muda mchache mfupi ambalo ushakuwa nalo walikuwa la muda gani? Yaani muda mfupi ukasema kwamba yaani hili penzi achana na muda
wa muda mfupi siku 9 zilikuwa.
sasa mwenzenu mimi sijawahi kuwa na ex. Unajua yeye Dalulu?
Siku 9.
Wewe nitakupiga wewe.
9 eh.
Wallahi Dalulu.
Da wewe bwana mtu ache.
Muulize huyu. Mimi sijawahi kuwa na ex.
Wewe nani kakuta bikra wewe?
Huyu mshenzi sana muongo kama
Sasa muulize Happy, naomba useme ukweli wako mwenyekiti.
kwamba wewe unataka kusemaje?
Kakukuta bikra.
Unataka kusemaje?
Mimi nimekutwa hivyo hivyo.
Unataka kusemaje?
Nipo naye mimi wa kwanza, yeye wa mwisho, yeye wa mwisho.
Piga simu tu, piga simu.
Ah, Faima.
Yaani uongo mtanga, alafu
Faima.
Happy, naomba sema ukweli.
tunafunga bwana, sisi tutakupiga.
Ah, tutapishe hizi iftari.
Ndio ukweli jamani, ndio alikuwa wa
Happy, naomba useme
Oh,
kwanza.
ukweli.
Jamani, ameanza kama naye lakini nitoka 2015.
Nimeanza naye toka mimi mdogo ujue nasoma.
Yaani wewe kakuta bikra wewe. Haya, shoga yangu huo uongo bwana.
Hii. Jamani, mimi sina ex mimi. Ajitokeze kama kuna ex.
Walai.
Kweli walai.
Sasa jamani, mbona yes, mbona ufanye?
Walai walai nakwapia.
Walai walai.
Walai walai. Mimi ndo Ray ndo mwanaume wangu wa kwanza na ndo mwanaume wangu wa mwisho. Walai walai.
aya.
I swear to God.
We.
Sijawahi mimi kuishi hata maisha ya kisichana, sijui nina room na nini, sijawahi.
Lakini kweli hujawahi kuona na bwana.
Kwa hiyo wewe unataka kusemaje?
Mimi kanipa mimba, kanitoa nyumbani.
Rai kakutoa bikra. Ngoja tuende taratibu. Rai kakutoa bikra.
Ndio.
Kwa hiyo mwanaume wako kwanza ndio huyo huyo. Hujawahi kuwa na haya kwenye mahusiano
Kwa hiyo wewe hujawahi.
Na sijawahi
miaka 10 hujawahi kuchiti.
Na hapo ulipo hujawahi ku.
kumchiti.
Ah bwana, mimi nakumwagia chakula.
Wallahi wallahi. Jamani, wallahi wallahi. Kama kuna mtu nimesha kuchiti na mwanaume wangu ajitokeze aseme mimi hapa.
Bwana.
Wallahi wallahi.
Kwani iftari shilingi ngapi nilipe niondoke? Siwezi kukaa nikadanganywa mtu mzima
Mimi mwenyewe mimi nasikia usingizi
Happy,
mimi saizi hapa.
bwana.
naomba useme ukweli.
Hivi kweli Faima umetuleta hapa kutuambia
Hawataniamini.
Huyu ndo rafiki yangu, ndo wifi
hivyo?
Hata niamini.
Mbona huyu anacheka?
yangu, kaka yake Rayvanny. Huyu kaka yake
Mimi sasa hata nikisema wataniamini vipi wakati wewe ndo nani?
wewe katika nani zako
Huyu mtu wa ushuhuda naye mwenyewe pia
Kwanza
zote.
haamini mtu wake anayemtolea ushuhuda.
huyo hawezi kutoa shuhuda wenyewe kwa sababu sisi huyo hayuko na wewe sehemu zote.
Dalulu, nisikilize, Ray hajawahi. Ukumbuka mwanamme akikukuta una cheat lazima akuache.
Anakuwa naye sehemu zote.
Hamna mwanamume anaweza kuvumilia, especially mimi sina, sio kwamba nina pesa kwamba nimemold.
Zile skendo za juzi kati hapa.
Hamna skendo yote ya uongo na wewe.
Za uongo.
Hakuna kitu kama hiko.
Faima mkavu.
Hey, hey, my friend. I'm telling you, sijui mwanaume mwingine namjua Ray tu.
Kwa hiyo hujui mwanaume mwingine.
Kwa hiyo hapa saizi mtu mwingine akikuonyesha uume wake unakimbia, Faima
Kumbe tumekaa hapa tuko,
Ndio.
unashangaa.
angalia, subiri, tuko watu wangapi? 1 2 3 4.
Nashtuka nakimbia.
Tuko watu wanne na malaika mmoja. Wewe ndo malaika.
Mimi ndo malaika ndio.
Dunia.
Hawezi kuelewa. Tatizo wewe Lulu tokea unijue mimi hapa.
Hawezi kuamini.
Ushainiona nina penzi jipya?
Mimi sijawahi kusikia na bwana.
Faima usinitie katika uli.
Ila zile za hivi.
Ah, zile za hivi mimi sina pia. Lulu.
Bwana mimi ndakupiga.
Ah.
Wanamsingizia kweli.
Kweli.
Oya, mimi sijawahi mchiti mwanaume wangu. Sijawahi, hata tukigombana atanikuta tu hapo hapo ndani.
Alafu unanifanya nijisikie vibaya.
Sijawahi.
Hebu acha niache kabisa. Naonekana mimi kabisa hapa nimeshindikana.
Kwa hiyo Dalulu mimi sijawahi hata kuishi maisha ya peke yangu kwamba nina ghetto, nina chumba, kupanga hata chumba, naenda hata club. Mimi kwanza sijawahi kwenda club, mbali na kwenda na Ray. Sijawahi.
Kweli. Tuliwahi.
Ila Faima bwana muona mimi.
Hey.
Inawezekana.
Yaani mwanaume wake ndio huyo huyo.
Mimi nakwambia ukweli.
Sasa jamani, kama Maria alipata mimba bila kufanya chochote na akamzaa Yesu.
Sasa huyu Maria bwana, huyu Faima.
Inawezekana hivyo vitu vinatokea.
Dada yangu kivipi niko kabla sijamaliza form 4 mimi ndo nimeshika ujauzito.
Mungu kuna miujiza anatupaga duniani.
Akia Mungu.
Na Ray wakati nimeshika mimba ilibidi nitoke nyumbani. Kama mimi kuna kipindi fulani cha TV1 walikuwa wamenipenda kama mtoto mtoto vile, kwa hiyo nilikuwa natangaza tangaza. Kwa pale nilikuwa nakaa nyumbani. Nikapatana na Ray. Ray mimi kanipa mimba nikakimbia nyumbani kanaogopa. Sababu Ray mimi kanitoa kwetu. Kwa hiyo nikawa nakaa naye ghetto mpaka mimba ilipokuwa na miezi.
Asipokuoa yule atalaaniwa.
Sana.
Ray ndo mwanaume wangu, sina mwingine. Wala sina ex eti kusema kwamba nina ex. I don't have.
Kabisa.
No.
Kwa hiyo bikra wako ametoa mwaka gani?
2015.
Faima.
Hey, hey. Bikira yangu imetolewa 2015 baby.
Hapo ulikuwa unasoma darasa ngapi?
Hapo nilikuwa form 3, sijui form 4, nakumbuka.
Kwa mfano mwanzoni tena.
Hey.
Wifi uko makini.
Form 4 mwanzoni.
Nakumbuka.
Ndio. Huyu sasa kipindi hiko mimi niko kwenye ghetto Sinza. Alikuwa anakuja kama nani?
Sasa geto gani Faima unatudanganya? Mara tena geto, mara umesema uko kwako nyumbani
Jamani, ninao
Ushawahi kuishi ghetto?
ukaondoka.
ya sasa si nilikuja ghetto kwa Ray.
Geto Silalei.
Nakuja ghetto kwa Ray.
Ilikuwa 2013 ndo alikuwa
Wewe hujawahi kupanga, umetoka kwenu ndo kwa
Mimi
anatoka.
Ray.
sijawahi kupanga, yani sijawahi kupanga maisha yangu mimi kama mimi napanga naishi kwangu. Sijawahi. Mbali na boarding school sijawahi.
Mashallah.
Kwa mimi Ray ni kama baba yangu. Ameniraise yeye hivi nilivyo sasa hivi. Kwa sababu amenizuia. Pengine nisingekuwa na Ray, ningekuwa binti wa ajabu ajabu huko.
What happened kwenye nani? What happened kwenye urafiki wako wewe na Officialini? Kwa sababu those days ambazo nilikuwa nakuona wewe na nilikuwa nakuona wewe na
Nilikuwa nasubiri hilo swali.
Wewe na Ray ndo hapo bado haijavuma, ndo alitoka yeye kwenye video ya kwetu ya Ray, ya Rayvanny. Yeye ndo alikuwa kama video vixen.
Na mimi nilikuwa sasa ile video,
Na tukakujua wewe, yani wewe ulikuwa uko nyuma kidogo, afu yeye ndo kipindi hicho yeye ndo wa moto.
ile video ilitakuwa mimi ndo niwe video queen. Lakini kutokana na mimi nilikuwa geti kali sana nyumbani kwetu. Nilikuwa naishi na mjomba wangu, mimi ni geti kali sana. Kwa hiyo kilichotokea mimi nilichelewa kupata ruhusa. Kwa Ray alipoona sitokei, sijibu simu, wakaamua wamchukue Sholini badala yangu. Sasa baadaye nimekuja kujibu calls, baadaye ndo napata ruhusa ya kutoka. Ndo kufika studio nakuta tayari Irene yupo na kina
Na tayari kasha
Hapo ni marafiki, imeshakuwa marafiki.
Diamond. Sio rafiki yangu Irene, sio rafiki yangu ilikuwa.
mlikuwa marafiki kabla au?
Kwa hiyo nilikuta Irene yuko pale studio kwa Diamond na nini, kwa ndo hey, mambo poa hivyo. Like unaelewa, ndo tukaanza urafiki pale.
Na mkaanza urafiki.
Pale pale.
Ulizimaje urafiki? Ilikuwa
Urafiki hamna, urafiki unadhani mimi na Irene tumegombana?
uliisha tu.
Haujataisha isipokuwa maisha. Unajua, kwa sababu mimi nilikuwa nakaa na Ray ghetto Sinza, baadaye Ray anavyoendelea.
Yaliwatenganisha.
Kwa hiyo unajikuta mimi nimezaa na mtoto, majukumu yanakuwa makubwa, yule bado hajazaa, anataka outing zile na nini, mimi nakuwa nashindwa. Kwa hiyo tunakuwa hatuwezi tena kuwa karibu. Ushanifahamu kama ilivyokuwa mwanzo.
Kwa nyumbani ulifukuzwa ulipopata mimba.
Sikufukuzwa, nilijifukuza mwenyewe. Kwa sababu walinitafuta, nilikuwa kama nimepotea.
Wazazi wako walikaa kimya.
We.
Lei hajawahi kwenda kwenu kutaka kutoa faini.
Alienda wewe, leo ametoa mahari kwetu, sio tu fine, ametoa mahari nyumbani.
Hapo sasa. Sasa si ni mumeo tayari, mshalipa mahari.
Bado harusi tu.
Ila usholini mimi ni rafiki yangu bado. Ila tu
Kwa hiyo Lini ni rafiki yako?
ndio hivyo kwamba mambo yanakuwa mengi na nini.
Na sometimes kama hivyo ukiona kwenye mitandao maybe unakuta kuna stories wanakuwa na labda wanamshutumu. Kuna kipindi cha kati niliona kama wanaongelea she was going through something, yani hivyo she was not okay. Ulikuwa umemcheck?
Mimi namcheki kila siku lakini hana hizo shida. She's very okay. She has money, ana maisha mazuri, anaishi tusema ni mtu tu ameamua kujitoa na mitandaoni.
Which is very good.
Anafanya maisha yake which is very good. Irene ana maisha mazuri, ana nyumba tena mbili, sio moja. Oh oh. Oh. Jamani ajali kazi.
Kati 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 kati.
Ana nyumba tena sio moja. Uko wapi? Heka heka zangu nadhani unazijua. Uko wapi? Njoo basi tuchukue. Jamani nimeshiba hadi belti haiwezi kufunga. Dalulu, subiri.
Kama vyenye ambavyo upendi mwisho wa siku.
Kutuma.
Kabisa.
Angalia. Ngoja uone. Ngoja uone mwisho. Kidude cha una ile nyingine ukanipa kipila kwenye pochi. Kimeanguka.
Unajua Fahyma ni Mswahili sana.
Sana. Mimi Uswahili siachi. Hela sina, uzungu nitaweza.
Nikitabasamu napendeza kwenye picha. Tuondoke. Heka heka zangu nadhani unazijua,
Nadhani unazijua. Nikiamua langu nani wa kuzuia?
nani atazuia? Sikufichi shoga yangu, ilo kweli nakwambia, kama unaweza bifu basi kati ingia.
Hilo kweli nakwambia. Basi katingia. Ukitaka kupigana njoo.
Ukitaka kupigana njoo, njoo sasa nikuonyeshe show, mie mambo yangu kwa vitendo.
Njoo sasa nikuonyeshe show. Mimi nini? Mie mambo yangu kwa vitendo.
Natumia pesa yangu, situmii pesa ya bwana. Sina nini na nini na nini na nini.
Ai, pesa ya bwana natumia.
Hatumii pesa ya bwana anatumia.
Kwenye pesa ya bwana natumia hapo. Hapo kwenye pesa ya bwana.
Bwana situmii.
Hapo kwenye pesa ya bwana natumia.
Unatumia?
Hapo sio kweli. Dalulu eleni imeanguka. Umeona?
Heleni haijaanguka, umedondoka kidude cha hereni.
Yaani kimpira. Sasa hii hapa gari yetu DMX.
Gereni kwa wapi? Ndio mimi naenda zangu kule mbele.
Ila mimi sio mbali sana.
Faima, umechuchuma? Umechuchumia? Usichuchumie.
Sijachuchumaa jamani, sijachuchumia.
Huyu.
Nimevaa viatu virefu, ndio mimi mfupi lakini Dalulu unanionea.
Jamani. Ila watu wa Tanga wana asili ya ufupi.
Wewe kwani mtu wa wapi?
Wa Tanga.
Jerumani eh? Sasa basi wewe utuambie baba yako nani?
Achana na baba, mama mtu wa Tanga.
Hello guys, dinner date yetu, oh no dinner date, iftar date yetu tumemaliza salama, we are so happy.
It's a date yetu.
Jamani, vitu ni vingi, mambo ni mengi. Hii ni Ramadhani, ndio kwanza tumeanza. Au unasemaje Dalulu?
Ndio hivyo hivyo.
Bye guys.
See you next episode.
Kiukweli it was nice.
Okay.
Bye bye.
Jamani.
Mwah. Jamani, kwa ambao hamumjui huyu ni CEO wa Janelle Store.
Tawasiliana.
Duka lake liko Kariakoo, anauza vipodozi. Ndio mtu namba moja anauza vipodozi. Jamani Lulu, hata kama mimi ni mfupi. Ah. Ndio ukanyage nguo yangu Dalulu.
Na haioni. Sio shida zake.
Thing.
Mambo ya kung'aa na kupendeza.
Namba 1, mambo ya kung'aa na kupendeza.
Bye bye.
Bye bye guys.
Haya jamani, the vlog msiache kuendelea kuangalia.
Haya, naingia kwenye V8 baby, lakini
Mambo ya the vlog, umbea na kila kitu eh.
Huyu nani kamuuliza naingia kwenye V8? Sikilizeni niwaambie, ongeeni na huyu binti. Aache mambo ya kujisifusifu, kujitanua tanua. Hizo pesa si pia tunazo.
Kwa hiyo basi utaniambia hiyo.
naingia kwenye V8 Dalulu.
Wewe tutakupiga.
Ah, naomba video yangu, naomba video yangu.
Amna.
Ah, Dalulu naomba video.
Laki. Si una hela wewe? Video moja laki.
Dalulu. Dalulu naomba video yangu mara gari nachelewa.
Ngoja ni mwai mtu wangu jamani,
Ni airdrop.
50.
Ni airdrop. Bye. Baby naomba.
Njoni kwa drop huku na kwa drop huku na huku natembea.
Ah, baby sasa uko mbali Ah, baby naomba.
Njoo fata.
Baby suruali inaburutika huko nitachafua.
Tulia, nifate huku na kwa drop.
Mimi mfupi.
Washa drop yako.
Baby nimewasha baby please.
Twende.
Ni airdrop baby jamani, jamani.
tusindikize na wewe.
Jamani hamna sasa tarudi tena huku.
We kwenu hamna wakubwa.
Mimi kama nimepaki gari nyumbani.
Mkishamaliza kula unasindikiza wenzio.
Dalulu naomba basi ni airdrop baby.
Pokea, pokea.
Na bado haijaja.
Inakuja.
Kodi baby bwana, ukiwa mbali
Mtu mfupi
Njoo sasa,
haitokuja.
bye.
tembea, inakuja.
Nitaburuza baby suruali hii ndefu.
Au buluzi. Fanya mazoezi.
Lulu bwana naomba uko mbali.
Washa yetu.
Dalulu ni airdrop basi.
Unaipata hiyo?
Bado sasa sikiza, kuna kodi ingiza.
Hapa vipi?
Pale mtu anapokuwa na video yako nzuri.
Nikiwa sio hiyo, sio hiyo, sio hiyo. Hiyo hapo, hiyo hapo.
Ngoja, ngoja. Haya. Haya, njoo.
Ingiza kodi sasa kwa 22
Imeingia.
Pale mtu anapokuja na video yako nzuri iliyopendeza.
20 14 79. Hey jamani, nataka na video yangu. Dalulu bado sijaipata
200,000.
Vipi hapa inaingia?
bwana. Jamani.
Ishaingia?
Bye bye.
Umepata?
Hey. Nimechoka kidogo. Another day in my diary. Hello guys, another day in my diary. Na leo nimepokea simu kutoka kwa BFF Abigail Chams, akanambia Faima, naomba uje kutizama timu yangu leo inacheza. I was like okay, na vile sijawahi kuangalia mpira nikasema ngoja niende, na nilikuwa najiandaa and now I'm done. Naelekea kutizama mpira, ijapokuwa it's my first time, sijawahi kabisa kuingia kwenye viwanja vya mpira. Leo ndo mara yangu ya kwanza. Let's go and see what is gonna happen. Mimi natabiri magoli 20. Mwah, bye.
Hey girl.
Hey, you look good.
You look amazing. Thank you for coming.
Where's mama?
No, she couldn't come.
Thank you.
You know my grandma's sick.
Okay, umependeza.
Hi, how are you?
Hi, I'm fine. How are you?
Good to see you.
You too.
Hello.
Umependeza.
Thank you. All right, let's go. I hope we win today.
Okay.
Maana.
Uliwaza nini sasa mpaka ukaweza kuchukua timu?
Unajua what? Nilianza hii kama mchezo, yani kama joke. I was like, okay, I'm gonna do this for fun.
Oh.
Next thing I know, imekuwa kitu serious sana. Nimesema, da, let me be serious about it.
Oh, nice.
It literally started as a
Next year maybe I'll try.
No, you know what? Next year, we will play. The girls will play.
Yes, maybe next year I'll try. Kwa leo uniambia it's your last game. What?
Yeah, today's our last game.
Why? Girl.
I just hope we win, because at least we get 1 point. Because we haven't won a single game.
We're gonna win. We're gonna win. To sit hapa.
Yeah.
Like here, I think it's better.
Yeah.
You are welcome. Wewe una mwili mzuri. Una mwili mzuri, kamwili kadogo dogo.
Asante, you know what? Ni kwamba tu Mungu hakunipa nyash. Angenipa nyash.
Ah ah, nyashi ya nini sasa? Nowadays nyashi is not a big deal. I swear. Yaani saizi nyashi is not a big deal. Watu wanaangalia slim girls.
Maybe.
Eh, nyashi haina deal tena baby.
Maybe. I hope so.
It's not a big deal. Au naongopa eti?
No, it's true.
Eh, nyashi haina deal tena. Unaona wakina Kim walikuwa wameweka zile nini, they remove it.
That's true. That's
Kina Kyle, they all remove it.
true.
Kina Swini Minaj, they remove it. Kwa it's nani Blac Chyna ametoa.
That's true.
Ya kwa hii body ya Thailand ndio kitu watu wanataka nao.
Thank you.
Of course wimbo wako ulikuwa mzuri, congratulations.
Thank you. Thank you so much for coming. Maybe because you came today, we're gonna win, okay? We've been blessed with your presence.
Yes, we're gonna win. Mi ni mjukuu wa Mtume unajua.
Really? Oh, sorry, sorry, sorry. Hello, babe.
Pole pole.
So today, I hope we win.
Mpe Omari anishikie. Omari, timu yako ni ipi?
Ni yenye blue and the white one.
The white. No, I don't know. Which one?
Nikasema na leo nisikose hii. Nije nione.
No, thank you so much for coming.
Jamani. Wafunge basi hata mbili. I'm here jamani. Eh? Wakifunga mbili then unaendelea.
I hope so.
Au no, nimeona vibaya. Ah.
Kumbe we're three, they're winning 3-0. Wameshafunga tatu.
Hiyo unabaki.
Oh my days, guys. This is crazy. Like, this is actually.
Ah.
At least you're gonna be here kunifuta machozi kwa sababu yani ndo wameanza, yani wameanza sasa hivi.
Jamani, wafunge nne, at least 5. Wanacheza na hii ni timu ya nani? Which team is this?
What's the name of this team? Absa. Absa. Absa Bank.
Oh, okay. Oh.
Yani ndo tumeanza, tumeshafungwa 3-0.
Naitwa Baba Chilaka na
Hatutoboi.
Mmefungwa 3.
tumekuja kutimiza ndoto.
3 so far, tayari.
Na moja ya ndoto yangu kuja kumsalimia shemeji yangu mke wa Rayvanny na dadangu
Ah, jamani. Me I thought wewe ndo umefunga 3.
No.
Nimewaona kwa mbali nikasema inawezekana lazima nije kutimiza ndoto.
Ah, next time unatakiwa uchoose watu ambao kidogo wana jamani.
Bwana Baba Chilaka hapa, moja ya ndoto yangu kuja kumsalimia shemeji yangu mke wa Rayvanny.
No, I don't know any.
Juzi nimefurahi sana wako pamoja wanafuturu. Nikasema haiwezekani. Lazima na mimi nipate mwaliko wa kufutari. Bwana shemeji. Njoo kwanza mwanangu tupate. Huyu shemeji yangu na mimi nilikuwa naomba kila siku ndugu yangu Rayvanny, kwa nini wanakaa tofauti na shemeji yangu?
Nice to meet you.
Eh? Na hii kubwa sana. Nimefurahi ile juzi nilivyoona mko pamoja mnafuturu.
Asante.
Na mimi mwambie Rayvanny, Baba Chilaka anataka kuja kutimiza ndoto ya kuja kufuturu tena kama ile misosi ile ambayo iko mezani pale.
Sawa.
Au si bwana?
Sawa sawa.
Ndugu yangu, nakufuatilia sana, napenda sana nyimbo zako. Au si bwana? Nashukuru kwanza mmenipokea vizuri, mmefurahi, nijua mtakasirika.
Asante.
Ah.
Asante, asante sana.
Asante.
Haya, asante. Mungu awabariki.
Amen.
Amina, Amina. Tuko na Tyler wa Bongo. Bongo Tyler. One day mimi namtabiria na kutabiria you'll be a biggest musician in all over the world.
Amen. Amen to that, sister.
Nikisema Africa nakukosea cause you don't deserve Africa. You deserve huko mbele mbele. So nakutabiria utakuwa zaidi ya Tyler.
Amen. Amen. And we're gonna have this as a memory.
Ah, kwa sababu hii itakuwa kumbukumbu.
Hii itakuwa kumbukumbu.
Kwa sababu mimi I'm always tell Rayvanny kwamba huyu mdada atafika mbali sana.
Amen.
Kuanzia look, uimbaji, sauti, swag and everything. You look classic girl in everything.
Thank you.
Na utafika mbali, trust me. Just jipe tu hata 3 years or 4 years, then you'll see.
Amen to that. Amen to that. We're gonna come back to this.
Yeah. You'll see.
Yeah.
3 years, 4 years, you'll see. By the way, hii ngoma ukitoa nyingine kama hiyo, oh. Yani you just need small thing tu.
Yeah.
Yupo kule ndani ya uwanja.
Yeah. Thank you.
Because you're the best. Yeah.
Thank you so much. No, I really appreciate that.
Yani you don't deserve here.
I appreciate that.
You don't deserve. Nafikiri unasikia kwa watu wengi wanakuambia hivi, you don't deserve here.
A lot of people say that. Yeah.
Lazima tutafika kule amefika Tyler.
But I think, yeah, we're gonna keep pushing.
You will.
And Tanzania will get a Grammy.
Just give yourself 3 years.
Yeah.
Unafika, I swear to God.
Yeah.
Wallahi. Jipe miaka hii mitatu. Sio huyu Abi ambaye tunakaa naye hapa kwenye mpira.
Amen to that.
Kumuona Abi inabidi kidogo. Hello.
Hello.
Ya, jamani, hii timu yetu mbona haifungi?
Yani. You know, after I miss you, like, I don't understand what the hell's going on right now.
Na hamna, usiondoke. Don't hide yourself. But nice try, nice try. Next time utachagua timu ambayo iko strong.
Unbelievable.
Jamani, I feel so bad.
I feel terrible.
Msemaji unasemaje?
Tumekunywa 4. Tuko hapa hapa.
I swear.
5. Jamani.
Bora tukae kimya kwa kweli.
Hapa basi wafunge hata 2 jamani. Hata 2 tu jamani.
Yani hata moja, mbili is a lot. Hata moja basi twende tukalale basi. That's it. That's all we need.
Aya, kaumia yule basi akitoka tunaweza tukafunga 2 maybe. Ila wasikia aibu jamani, 5 is a lot.
It's not even half time, jamani.
Jamani, leo mpaka nitajua Kiingereza, niko na mzungu hapa.
That's what I'm saying. Like, we literally just started.
Yaani ni Kiingereza. Nachoka mimi kichwa kinaniuma. English, English too much.
English honorary. English honorary.
Ui.
Hivi wewe umeishi sana Marekani eh?
No, Uingereza.
Uingereza, umezaliwa huko?
No.
Eh.
Nimezaliwa hapa, I'm Tanzanian, 100%.
Ndio ukaenda kule.
Yeah. In and out. Nimeishi hapa kule, hapa kule, a lot of different places.
Okay.
Yeah.
Nice. Jamani, English imelala.
No, but your English is so good.
Yeah, English so good. I'm trying.
Yeah, it's amazing. It's amazing.
I'm trying.
Kuna watu wengine nimeongea nao. Hey, they can't even. Hello, how are you? How are you?
I'm trying. I'm trying.
No, you're good. You're good. Like you're so good.
Jamani, nitaongea Kiingereza kichonyoka hawa wafunge. Wananiboa.
Yani hawa players wangu mi sielewi. Mi sielewi.
What?
Yani hata tukiongea Kiingereza, Kifaransa, Kichina.
Hebu ongea Kifaransa kidogo, maybe watafunga.
Yani Très fatigué.
Please.
Mais non. Okay, Parce que ces players, ils sont très horribles.
Sina jibu nini hapa, bonjour bonjour.
I don't even want to watch this game
Jamani.
Mpira unashinda sana huku.
anymore. Like I literally just, I want to go home because there's no hope.
Kule hata upandishi.
Mpira unashinda hapa sana.
Yeah.
Ina maana umeshinda hata kurudi huku jamani. Aibu.
And it's not even halftime. Yani halftime hatujafika tumeshafungwa how much? 6-0? Wow.
6 6.
Yeah.
No, 5 5.
5. Nani, God damn it.
Ah.
After the game.
Hawa watu inabidi ukitoka wapie kofi kila mtu moja moja.
Coffee. Yani ma coffee. Pa pa pa.
What have you done with the champagne bottle?
Champagne?
Yeah. Remember that one?
Champagne is for celebrations. This is not a celebration. Oh my days.
Eh, kunywa tano.
Ni aibu kusema sisi ni watu wenye hizo orange. Tustiki sisi ni weupe. Sisi ni hao weupe.
I said.
Ah. Bwana, lakini hawa wakwako wadogo, wao wakubwa, sio mimili yao wanawaonea.
That's actually true. I'm telling you.
Wanawaonea, wanawatishia. Inabidi tuseme hivyo.
This is wild.
Eh, ndio maana
I love your hair.
Really?
It's actually
Thank you jamani. Ah, we kaka wewe, hebu mwombe wewe, hebu funga kidogo. Hebu afunge kidogo jamani, hata mbili.
Yani hapa
Jamani Mungu eh.
walikuwa wamerudisha
Jamani mpira ni hawakaina wako. Ah, umewali.
nje.
Haya. Baby umewapa chakula wameshiba.
yani nimewapa ugali.
Wameshiba hawa ndio maana wavivu leo.
Yani nadhani wameshiba ugali, niliwapikia ugali earlier.
Ah.
Sasa da.
This is so weird.
Mapumziko
Mapumziko mna tano, mnapumzika mnalaga, ilibidi wakae hapa wafanye mazoezi. Ah.
ila bila
Jamani.
tano bila eti aibu.
Cheki pale walivyochoka.
Bruh, I need to go talk to the team. I need to go and give them some motivation because what's going on?
Mapumziko haya.
Yeah, you have to go, babe.
I need to go. I need to talk to these motherfuckers.
You have to go talk to them.
Yeah, lakini lazima uwe fit to be a football player.
Yeah.
Kimbia kule hapa kule hapa damn.
You have.
It's here. I mean, it's not as huge as like a standard one, but it's like crazy, like running back and forth. They're over there.
Yaani wanatia hasira.
I say, what's going on, bro?
I have to come in, fam. Don't worry. Don't worry.
What's going on, bro?
I need to go. I'll get us at least a goal, fam.
Nyinyi mbona mnacheza?
We're playing again, fam.
Tuko pale tunaangalia jamani, mnatuvunja moyo.
This is George.
Why are you doing this, guys?
Yeah, nice to meet you. Nice to meet you. Ndo naingia sasa hivi, sio mbaya.
Why are you doing this to us? Jamani, tunajisikia vibaya.
Ask them what I told them in the car, though.
Where's Jeremiah? Jeremiah.
Huh? That's Jeremiah.
This is not okay.
That's the guy.
Basi fungeni hata mbili tu.
Tunaingia sasa hivi nitajaribu.
Jeremiah.
Tano.
Abi, ongea nao wafunge hata mbili tu. Just two. Yaani hizi mbili tu. At least basi wajitahidi. Kiingereza. Jamani vipi hapa?
Anajua Kiingereza.
Mambo? Waambie kwanza subiri, wait, poleni kwanza. Lakini basi mbili tu jamani. Mbili tu, hizi mbili tu jamani. Mpira unakaza na kule.
Huko hata
Mbili tu, just two. Make her proud today please. Poleni. Maji ya kunywa kwa wapi kweli hawana maji ujue. Maji. Wait.
wanafungwa na wengi wanakwambia maji hamna.
Maji. Abi maji. Ah, okay. Haya, twende sasa ili wakipange wenyewe plani zao hapa wanaona aibu.
Eh? Oh yeah. I mean, let's go so they can discuss.
Twende, they need to Tushawaona, waache wapange plani zao wenyewe.
Hey guys, yani nimeona this team, they don't even have motivation.
Hamna, you don't need, hutaki kukasirika kwa sababu this is nice try. Kwa sababu ni mara yako ya kwanza. Next time unaangalia kundi ambalo katika hawa nani ambaye alikuwa anafanya vizuri, anatafuta wenzake ambao wako vizuri zaidi. Next time utarudi very strong. Trust me.
Yeah, inabidi next time you need to be like part of the management, girl.
Partner, mimi nitakuwa manager kwenye timu yako.
God damn.
Don't worry. I'm here for you, baby girl.
Goli limeingia kule.
This is the second time he did that. This is the second time. The first game, he did the same thing.
Ah, wamejifunga wenyewe.
Yeah. The first time he did the same thing. Now he did the same thing.
What the fuck?
Yani huyo kipa mimi na kiss naye.
Wamejifunga wenyewe.
I cannot deal with this bullshit.
Wamejifungaje wenyewe sasa sielewi.
This is some bullshit for real.
Yaani wameingiza goli kule. Easy goal.
What the fuck?
Ah, jamani, lakini mimi ndio maana nimekuambia kuna
There is something, something. There is something.
kitu hapa, kuna
You know, game ya mwisho, the keeper did the same thing.
You know what he did last time?
Now he's doing the same thing again.
eh?
Yaani hao wameshachoka mpaka hapa.
He caught the ball and then he like threw it. It fell out.
Eti wamejifunga, kuona mimi ndio watu wakijifunga.
Yo, guys.
Najitahidi na hichi Kiingereza, niko hapa jamani.
I don't even want to watch this shit.
Hichi Kiingereza.
I'm actually
Guys, so sad. Tumefungwa almost 7-1. Sasa kwa hiyo ukisema 7 maana tumefungwa 6, si tuna 1. 7 kwa 1 tunabaki. Next time we're gonna try.
You know what, guys? Lakini you know what? Sio vibaya kujaribu vitu.
Yes.
Jaribu tu. It's not always about winning, right?
Yeah, of course.
So as long as you try.
You're the queen, you know? Now you are the queen.
As long as you try.
Kwa sababu wewe ni mwanamke, watu wako ni wadogo wadogo, umechagua miaka 15, 16, ile ni mibaba, mijitu mizima.
Mimi mrembo na mimi baba.
Did you even notice us saying bye?
Mibaba. Wakiweka mguu wanafunga.
It's okay. Next year we're gonna be back.
Yeah.
And we're gonna apply the, yeah, she's gonna be the manager, by the way.
I'm gonna be the manager and I'm gonna call my baby.
And the coach.
My baby, I'm gonna call my baby, tutaenda court kidogo, si unajua?
Tutaenda kwetu kidogo.
Watu wa Tanga sie jamani. Hatuna bahati.
Hiyo ishaisha.
Hey, pole sana. Nenda tu kafute machozi.
Nina masikitiko sasa hivi.
Jamani, hebu usilie sana.
Nina masikitiko, sijui kama ninaweza kuongea na
Just go. I'm waiting for you, baby. Let's go. Hey, jamani pole. Hey, this is so sad. Ila kafungwa nyingi 6. Hebu kwanza ni mtete jamani, kafungwa nyingi 7. Mimi ningelia.
7-1.
Kiufupi nilichogundua ni kwamba siwezi kuwa na timu au siwezi kushabikia mpira kwa sababu nina pressure. Yani I'm gonna die.
Mchezo umekamilika mwenzangu, lakini bado Abigail Chams jamani amekuwa na siku mbaya kazini, na leo sasa siku yake mbaya kazini na Fahyvanny kakutana naye. Haya, mambo vipi mwenzangu?
Poa.
Unajisikiaje? Hivi ukifungwa unajisikia vipi?
I feel bad. I feel bad kwa sababu nimekuja kumsupport Abi, then timu yake imefungwa, so huwezi kujisikia vizuri.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Wakati ambapo matokeo yanatoka na hayafurahishi na haupo uwanjani, ulikuwa unaongea naye, ulikuwa unamwambia kitu gani? Maana kwa namna yote angeweza kuikata timu aisee.
Nilikuwa namtia tu moyo because she the queen, kwa sababu amejaribu, unajua.
Yeah.
Kwangu mimi ni mshindi kwa sababu ni msichana pekee ambaye ameweza kujaribu hichi kitu, but next time she gonna do better.
Oh yeah.
Yeah, thank you.
Pale half time nimeona mmeingia, mnaenda kuambia nini wachezaji?
Tumeenda tu kuwatia moyo, nothing else.
Kuambiaje? Sita. Kuambiaje?
Ndio hivyo, tumeenda tu kuwatia moyo, nothing else.
Eh?
Nothing else. Tulienda tu
Bahati
No, the
kuwatia moyo.
nzuri Abi amefika.
next time I'm gonna make sure that she is the manager of the team.
Yeah.
Because when we got there, she was talking to the team and and everything.
Okay.
I was like, no, not the problem. We needed Fahima to be the manager of the team.
Yani in short, mimi ndo nimefanya wamefunga hata hilo moja because I talk to them, yeah.
Yeah. Wewe.
Nimewapa moyo.
I'm telling you. I'm telling you.
Lakini Abi, hongera sana, umeweza kuleta timu, lakini pia spirit yako ni moto sana.
Thank you.
Yaani pamoja na kwamba timu yako haifanyi vizuri, lakini kila siku uko uwanjani.
Hapana, sorry, sio timu yake haifanyi vizuri.
Yeah.
Inafanya vizuri, lakini tu yani ni majaribu.
Lakini
Yeah, ndio maana nasema she's a queen. Next time atafanya vizuri kwa sababu amefungua njia za wanawake wengine kujaribu kufanya hizi team.
Oh yeah.
But for me no, kwa sababu mimi na pressure. Yani mimi na pressure, naweza nikaingia uwanjani.
Kidogo ungefukuza wachezaji.
Yes, thank you. Don't worry. Me, I'm so proud of you kwa sababu umefanya kitu kikubwa. Trust me.
We tried.
You are the winner.
That's all that matters.
She's the winner. Yeye ndo amefunga 7 leo.
Tumefunga saba, tumefunga 10.
Thank you, baby girl.
Bye, darling. Let's have iftar soon.
Bye. Okay, yeah.
Yeah, please.
Utaplan basi.
Let's do that. Yeah.
Yeah, okay, sawa. Utaplan then you let me know. Sawa.